Tanzania Film Festival Award 2021.
Karibuni sana katika uzinduzi wa tuzo hizi za filamu. Pamoja nasi pia Mheshimiwa Balozi wa Uturuki akiambatana na mke wake. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Tuwapigie makofi mengi Mheshimiwa Balozi wa Uturuki. Tunaona mambo yao Uturuki kule kwenye channel za Azam.
Sawa, msikilizaji na mtazamaji wa Midundo Online Media, mimi ni Allen Joel tukiletea zile Midundo Updates. Leo tuko hapa viunga vya mjini kabisa Posta, na ikiwa ni tarehe 11 ya mwezi wa 9 2021, Midundo Updates inakuletea ile coverage nzuri kabisa ya uzinduzi wa tuzo za filamu Tanzania 2021. Mengi yanazungumzwa leo na tunaona Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo kupitia kwa Waziri Innocent Bashungwa wameweza kuzindua rasmi kabisa usiku wa filamu huu ambapo tunatarajia kuona wasanii na vipaji vipya vikitunukiwa tuzo mara ya kwanza kabisa Tanzania, chini ya wizara hii, serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ameamua kuweka sawa mambo haya mazuri ya kuhakikisha kwamba Tanzania na vipaji vyote chini ya filamu, wachekeshaji na wote ambao wanacheza sanaa ya maonyesho wanapewa nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatunukiwa tuzo mwisho wa mwaka na kukumbukua ama kupata kumbukizi ya vile ambavyo wamefanya. Kwa hiyo tumeweza kutazama nini ambacho kinaendelea leo, uzinduzi utahusu nini, wasanii wa aina gani na watu gani hasa watakuwa wanapewa hizi tuzo katika tuzo hizi adhimu zilizoandaliwa. Kwa hiyo kwa haya na mengine mengi, endelea kutazama Midundo Online Media au unapatikana YouTube kwa kuandika tu Midundo Online Media. Mimi naitwa Allen Joel, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia midundo_online. Karibu na Sauti za Afrika Mashariki, zidi kuwa nami.
Mheshimiwa mgeni rasmi anawasili ukumbini, tafadhali sana tumkaribishe kwa makofi mengi sana waziri mwenye dhamana ya habari, tamaduni, sanaa na michezo.
Karibu.
DJ, tunakwenda namna hiyo wakati mheshimiwa mgeni rasmi anawasili namna hiyo. Tuendelee kumpigia makofi mengi sana mheshimiwa waziri. Tuendelee kumpigia makofi mengi sana mheshimiwa waziri, waziri mwenye dhamana hiyo habari, tamaduni, sanaa na michezo. Asante sana. Ninayapokea matangazo haya live sasa kutoka kule kwenye red carpet kwa ndugu yangu Mrisho Senga na Sarah Jackson. Mheshimiwa Waziri tayari amekwisha kuwasili ukumbini. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, na tunaweza tukaketi pamoja. Na wakati huu sasa niwakaribishe nyote rasmi kwa ajili ya kwenda kuanza ratiba yetu katika siku hii ya leo maalum kabisa ambayo Bodi ya Filamu Tanzania imeweza kuweka mkakati maalum ikishirikiana na wadau mbalimbali wa tasnia ya filamu kwa ajili ya kuunda tuzo hizi zitakazokwenda kuinua tasnia yetu ya filamu Tanzania. Tafadhali sana naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sote wale ambao mnaungana na sisi wa Tanzania mliopo majumbani kupitia chaneli ya sinema zetu 103 kupitia Azam TV. Karibuni pia wote ambao mko ukumbini kwa nafasi zenu. Basi kwa upekee kabisa nitaomba sote sasa tuweze kusimama, tutaimba wimbo wa kizalendo kwa pamoja. Naomba sote tusimame na studio utatuongoza. Nitazama ramani, wale wenye bendera hapo kwenye meza sasa tunazichukua, tunapeperusha bendera. Yes. Tunaimba wote.
Sanaa na Michezo oye! Mheshimiwa mgeni rasmi oye! Mheshimiwa Bashungwa safi! Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, basi nitumie nafasi hii sasa kumkaribisha Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati iliyoweza kuratibu maandalizi ya uzinduzi wa tuzo hizi kwa ajili ya utambulisho. Mwenyekiti, karibu.
Na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru. Jina langu naitwa Emmanuel Ndumukwa, ni kaimu mkurugenzi maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania na ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli hii ambayo kwa kweli mimi pamoja na wanakamati wenzangu pamoja na timu ya Academy, siku ya leo ni siku ambayo ndoto ile tulikuwa tukiiota imetimia kuweza kufikia hatua ya kuzindua tuzo hizi. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii kufika. Ndugu mgeni rasmi, bila kupoteza muda niweze kutambua watu ambao tumejumuika hapa, management na wafanyakazi wa Bodi ya Filamu Tanzania ikiongozwa na Dr. Kiagho Kilonzo ambaye ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu. Nitambue kuwepo kwa wajumbe wa bodi wastaafu Bishop Iluka pamoja na Anusia Leopold. Nashukuru. Nitambue uwepo wa Elia Mjata, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Nitambue kuwepo kwa COSOTA kiongozwa na Dada Doris Sinare. Nitambue uwepo wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kiongozwa na Kaka Makame. Nitambue uwepo wa SIDEA wakiongozwa na Mama Ayat, Madam Ayat. Nitambue uwepo wa Rais wa sanaa za maonesho Cynthia Henjewele. Pia nitambue uwepo wa makampuni Azam TV ambao mheshimiwa mgeni rasmi ndio wanarusha matangazo haya live kupitia channel yao ya sinema zetu 103 Azam TV. Nitambue uwepo wa Bumaco Industries, wapo pamoja nasi here. Nitambue uwepo wa balozi wa Uturuki na mkewe. Karibuni sana. Kwa sasa watu hawa wageni wetu hawa waliofika ndio nimeweza kuwatambulisha hapa, lakini pia tunatambua uwepo wa wasanii nguli katika tasnia ya filamu Tanzania ambao wapo katika ukumbi huu wakiongozwa na Mzee Chilo. Hatuwezi kuwataja wote, lakini tunatambua uwepo wenu na wale wengine ambao hatujawatambulisha, tunathamini sana kuja kwenu na kutukimbilia katika tukio hili kubwa na la kihistoria. Karibuni sana na muenjoy siku ya leo nzuri, kwa sababu ni siku yenu. Asante msimu. Karibu.
Makofi hayatoshi kwa mwenyekiti wa kamati. Tafadhali, wakati anarejea tuendelee kumsindikiza na makofi mengi. Hongera sana ndugu yangu Emmanuel kwa kusukuma jahazi kubwa kwa wakati ambao umeweza kutumia, na hakika kamati ya maandalizi imeweza. Na bila ya kupoteza muda mwingi, naomba nimkaribishe Executive of Film Board Daktari Kilonzo kwa ajili ya neno, na baada ya hapo yeye atamkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi Daktari Innocent Lugha Bashungwa, Waziri Utamaduni, Sanaa na Michezo na mbunge. Karibu sana Daktari Kilonzo kwa ajili ya neno. Wakati anasimama katibu wa bodi ya filamu, nisikie shangwe, nderemo na vigelegele. Tumshangilie.
Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mabalozi na wawakilishi wa mabalozi mlio hapa, viongozi wa serikali mkoa wa Dar es Salaam, watendaji wakuu wa taasisi za serikali na mashirika binafsi, wajumbe wastaafu wa bodi ya wakurugenzi ya Bodi ya Filamu Tanzania, marais wa mashirikisho na viongozi wa vyama vya sanaa, wanatasnia na wadau wa filamu, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo hii katika tukio hili muhimu na la kihistoria. Kimekuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wadau wetu kuhitaji tuzo za filamu. Zimekuwa zipo tuzo, lakini kwa mara ya kwanza tuzo ambazo zinaandaliwa na serikali ndio zinafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, jina la tuzo hizi ama tamasha tunasema ni Tanzania Film Festival Awards au kwa kifupi tunaita TAFA. Na kuna malengo mengi, lakini malengo makuu ni mawili ya kuwa na tuzo hizi. Kwanza ni kuhamasisha wawekezaji katika tasnia ya filamu, lakini pili ni kuwahamasisha watayarishaji wa filamu kufanya kazi zilizo na ubora. Kauli mbiu ya tamasha hili ni filamu ni biashara. Katika kuelekea tuzo hizi ama tamasha hili, kumekuwa kuna kamati tendaji au kamati ya utendaji. Kamati hii inaundwa na maafisa wa bodi ya filamu kutoka kada mbalimbali kama afisa tehama, maafisa filamu na kadhalika, lakini pia inaundwa na wadau wenyewe ambao ni kupitia viongozi wao shirikisho, lakini na wadau wenyewe moja kwa moja. Lakini pia kamati hii imesheheni maeneo mbalimbali kama vile event organizers na kadhalika. Ndani ya kamati hii, Mheshimiwa Waziri, tuliunda kamati ndogo ya utaalamu ama academy, ambayo hii ndio itakwenda sasa kuchakata filamu ambazo zitakazokusanywa kwa ajili ya kuingia kwenye kinyang'anyiro. Kamati hii ndogo ya academy ambayo ni ya utaalamu inaundwa na wadau wenyewe, inaundwa na wanazuoni katika maeneo ya filamu, inaundwa na wanahabari, lakini pia kuna event organizers ambao wanaunda kamati hii ya wataalamu. Kamati hii ilipewa majukumu mengi, lakini mojawapo ilikuwa ni kuandaa vigezo vya ushiriki au makundi, categories, yale makundi ya ushiriki, na imezingatia sana makundi ambayo mara nyingi yamekuwa yakisahaulika. Kwa mfano kama makeup artist, wale ambao wanafanya decoration kwa wasanii ambao wanakwenda kuigiza, lakini pia kuna watu kama graphic designers na kadhalika. Makundi haya yamekuwa yanasahaulika, lakini safari hii tumezingatia na ndio tukasema kwamba iwe na maana tunaposema tuzo za serikali kwamba iguse katika yale maeneo mengi ambayo huwa yanasahaulika. Lakini pia mojawapo ya majukumu ya kamati hii ilikuwa ni kuweka vigezo vya ushindi. Ili ushinde ni lazima uwe Filamu yako ama kazi yako imekidhi ama wewe mwenyewe umefika vigezo fulani. Safari ya maandalizi haikuwa rahisi, ilikuwa ni ndefu. Kumekuwa kuna vikao kadha wa kadha. Kuanzia mwezi Juni hadi mchana huu kumekuwa kuna vikao vya kuelekea kwenye maandalizi haya. Lakini katika vikao hivi, vikao vikubwa viwili vilishirikisha wadau. Kimoja kilifanyika tarehe 16 Juni 2021 pale Mwalimu Nyerere, ambacho kilishirikisha wadau kupata maoni ya wadau, na kingine kilifanyika tarehe 4 Septemba hapa hapa katika ukumbi huu, ambacho pia kilishirikisha wadau. Lakini yote hiyo ilikuwa ni kupata maoni ya wadau ili kuona kwamba ni yapi ambayo wadau wanatamani kuyaona katika tuzo hizi. Sasa leo hii, Mheshimiwa Waziri, tunakwenda kuzindua, ikikupendeza utatuzindulia tuzo hizi tarehe 11 Septemba 2021, ambapo baada ya uzinduzi kitakachofuata ni kupokea kazi za filamu, na shughuli hii ya kupokea kazi za filamu itaanza kesho, na shughuli hii itakwenda mpaka tarehe 25 Septemba. Baada ya hapo, kazi ambayo itakayofuata itakuwa ni kuonyesha filamu kwenye vituo vya televisheni. Filamu hizi zitaonyeshwa katika kituo cha Azam ambaye ndiye mfadhili wetu mkuu wa tuzo hizi. Lakini pia kutakuwa kuna upigaji kura baada ya hapo, ambapo baada ya zile filamu kuonyeshwa hadi tarehe 25, upigaji kura sasa utaanza tarehe 1 hadi tarehe 30 mwezi Oktoba. Baada ya hapo kutakuwa kuna kufanya judgment. Kamati hii sasa ndio itakaa kwa ajili ya kufanya judgment, na hii itakaa kuanzia tarehe 31 Oktoba hadi tarehe 4 Novemba. Sasa katika kufanya judgment kuna makundi matatu ambayo yataangaliwa. Kuna kundi la upenzi wa watazamaji ama audience choice. Hili mpenzi mtazamaji kura yake itakuwa considered kwa 100% kwamba mshindi atapatikana kupitia kura za watazamaji peke yao, hakutakuwa na mwingiliano wa kura nyingine yoyote. Lakini pia kuna zile tuzo ambazo zitatizama ubora wake, ile kategori ambayo kinachoangaliwa pale ni ubora. Sasa hii itakuwa ni uamuzi wa majaji kwa 100%. Lakini kuna zile tuzo ambazo zitakuwa zinachanganya. Sasa yale makundi ambayo yatakuwa yanachanganya itakuwa ni 60% majaji, 40% ya watazamaji, audience. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, tunakwenda kwenye kilele ambacho tunatarajia kwamba kutakuwa kuna usiku wa kilele wa tuzo, gala night. Tumeita gala night na tunategemea kwamba itakuwa ni shughuli kubwa kuliko hii ambayo inaonekana hapa, na hiyo tunategemea kwamba itakuwa ni tarehe 6 Novemba 2021. Mheshimiwa Waziri, baada ya hapo kuna categories mbili ambazo tutazihold kwa sababu shughuli hii ni inaungana na tuzo za wizara ambayo wizara yako inaziandaa, na itakapotangaza tarehe basi hizo tuzo mbili zitakuja kutolewa siku hiyo, na tuzo hizo ni tuzo kwa filamu yenye misingi ya mila na tamaduni zetu, yani Best Cultural Performance Film, pamoja na tuzo ya heshima, yani Lifetime Achievement. Mheshimiwa Waziri, kumekuwa kuna wadau ambao wana mchango mkubwa sana katika tasnia hii ya filamu, lakini hatujawahi kuwakumbuka kwa lolote. Kwa hiyo tumeona kwamba safari hii tuwatengee tuzo yao maalum kwa kuangalia kwamba nani ambaye amefikisha sekta hii hapa ilikofika na ikadiria. Sasa Mheshimiwa Waziri, nisiongee sana kwa sababu shughuli ya leo watu wanatamani kuburudika. Niruhusu sasa nikukaribishe ili uje uongee na hadhira hii, na ikikupendeza Mheshimiwa Waziri uzindue tuzo hizi za Filamu Tanzania ili sasa mchakato wa kutafuta washindi uanze. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Viongozi wa vyama vya sanaa mliopo, wasanii wote, na nikisema wasanii wote, wasanii wa filamu, sanaa za muziki, sanaa za ufundi, natambua uwepo wenu. Ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu aleikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia siku ya leo na jioni ya leo inayopendeza. Shukrani ziende kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pili, nitumie nafasi hii kabla sijaendelea, kwanza kupongeza. Tunashuhudia tukio la kihistoria, lakini hata sehemu ambapo tupo katika kushuhudia tukio hilo, lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza sana waandaaji. Kwa kweli mandhari inapendeza. Hongereni sana, mmechagua sehemu nzuri na muendelee hivi hivi na viwango kwenye matukio yanayokuja. Hata wakati naangalia bana ile, ukiangalia the quality ya design na print colors, unaona inaendana na mandhari, na naamini hata tuzo zitakazotolewa zitakuwa ni viwango kama tulivyoanza. Lakini pia nitumie nafasi hii kushukuru kila mmoja wenu kwa kutupa heshima ya kuwa hapa, na mimi binafsi nimefurahi kuwaona. Huwa naona kwenye TV, kwenye mitandao nawafuatilia. Kwa na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa fursa ya kuwaona mbashara. Na nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika tukio la muhimu sana jioni ya leo. Na nitumie nafasi hii kumshukuru kwa burudani nzuri mdogo wangu Barnaba. Nimefurahi kuona, hongera kwa kazi nzuri. Asante kwa kutuburudisha. Labda nisaishe tu kidogo kabla sijaendelea. MC, kwanza hongera kwa kuendesha shughuli vizuri. Ameniita dokta. Mimi bado huko sijafika. Lakini nakushukuru kwa kunikumbusha kwamba ipo hiyo hatua, nivute socks kidogo nifike kwenye udokta. Nakushukuru sana kwa kunikumbusha. Ndugu zangu, kama alivyosema katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu, jioni ya leo sio siku ya hotuba ndefu, ni siku ya burudani na kufanya uzinduzi wa Tanzania Film Festival, jambo ambalo mmekuwa mkilisubiri kwa hamu kubwa. Ndio tumezindua tayari. Aha, ni sehemu ya presentation. Safi sana. Safi sana. Sanaa oye! Asante sana. Kwa ndugu zangu, nitaongea kwa kifupi sana, lakini niungane na waliotangulia kuongea. Leo ni siku muhimu sana katika historia ya sanaa, hususan tasnia ya filamu. Kwa mara ya kwanza serikali inayoongozwa na mpendwa wetu mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita anayoiongoza, tunaleta kwenu tuzo za filamu kwa mara ya kwanza. Haijapata kutokea. Makofi kwa rais wetu. Na kama katibu mtendaji alivyosema, hii itakuwa ni endelevu. Sana sana mwaka huu, kwa sababu ni mwanzo, tutakuwa makini katika kuangalia mapungufu ili miaka inayokuja tufanye vizuri zaidi. Hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tusimamie vizuri sekta ya sanaa. Kama mnavyofahamu, sekta ya burudani, ukiangalia takwimu za mwaka 2018, sekta ya burudani kwa ujumla wake ilichangia asilimia 13 ya pato la taifa.
Mwaka 2019 sekta ya burudani kwa ujumla wake ilichangia 11% ya pato la taifa. Ni mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru kila mmoja wenu na wadau wa sanaa na burudani kwa ujumla wake katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan inawathamini sana, na uwepo wangu hapa jioni ya leo, muamini kabisa Mheshimiwa Rais wetu yuko pamoja nasi. Tuzo hizi ambazo tunazindua kwa upande wa serikali kwa mara ya kwanza ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa kipindi kifupi ambacho Mheshimiwa Rais wetu amekuwa madarakani, si tu ametuelekeza kuanzisha tuzo za serikali ambazo zitakuwa zinaenda kwa wasanii, na katibu mtendaji ameeleza mwisho wa mwaka tutatoa tuzo mbalimbali, lakini kwa upande wa bodi ya filamu wameanza ili mchakato kwa sababu ni mrefu, na kama alivyosema katibu mtendaji, kuna baadhi ya tuzo zitasubiri kwenye lile tuzo ya kitaifa ambayo tutafanya mwisho wa mwaka. Lakini nitumie nafasi hii kuzungumzia machache ambayo yanahusu tasnia yetu. Cha kwanza kabisa, kuna kanuni tumezifanyia maboresho kwa ajili ya kusaidia kukuza sanaa. Kanuni hizi ziko katika hatua ya kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani, cha kwanza kabisa alituelekeza online TV zote zifanye kazi, na sasa zinafanya kazi kwa uhuru. Hatukuishia hapo, Mheshimiwa Rais alituelekeza kuangalia kanuni na sheria ambazo ni kandamizi katika kusaidia vijana wetu nchini waweze kujiajiri kupitia mitandao. Na kupitia mitandao sasa hivi kanuni ambazo tumezifanyia marekebisho, kanuni zinazohusu maudhui, mitandao na utangazaji kwa upande wa televisheni na redio, mtegemee punguzo ya tozo na ada zaidi ya 50% ya zilizopo kwa sasa. Kwa mfano, kwa matumizi binafsi ya kazi ambazo unataka kuweka mitandaoni, kutakuwa hamna masharti. Kama una bidhaa labda za mavazi, una bidhaa ambayo unataka utumie mtandao kutangaza kwa wateja, sasa hivi kutakuwa hamna masharti yoyote. Lakini vile vile kwa wale ambao wana redio za wilaya, kuna kitu kinaitwa simulcasting. Kulikuwa kuna tozo ya shilingi 200,000. Hiyo itakuwa haipo tena, itakuwa ni bure. Kwa kuna mambo mengi Mheshimiwa Rais Samia ametuelekeza kuondoa tozo kero ili vijana wa Tanzania waweze kujiajiri kupitia teknolojia iliyopo ya ICT. Tutatenga siku maalum, tutaita press conference, mimi pamoja na pacha wangu Mheshimiwa Dr. Ndugulile, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tuweze kuelezea haya kwa kina ili muweze kujua ni namna gani mtafaidika na hizi kanuni ambazo tumezifanyia marekebisho ili kuweka ustawi mzuri wa vijana kujiajiri kupitia mitandao. Nisisitize mambo kadhaa. Ukuaji na mchango wa sekta ya burudani kwa pato la taifa nimeshataja, lakini pia moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametusaidia kwa kipindi kifupi ambacho amekuwa madarakani, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati mwingine watu hawaendi kwenye ilani ya chama, lile lijitabu la peji kurasa 303 lina mambo mengi mazuri ambayo tulianadi mwaka jana. Ukienda kwenye kile kitabu cha kurasa 303 yapo maelekezo kwamba baada ya uchaguzi serikali ya Chama cha Mapinduzi ianzishe mfuko wa maendeleo ya utamaduni na sanaa. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia tayari kwa mwaka wa fedha huu wa mwaka 2021/22 ametuwekea bilioni 1.5 kutunisha mfuko Na bado jitihada za kutafuta fedha mbalimbali kuingia kwenye mfuko huo zinaendelea. Makofi kwa Rais wetu Mama Samia. Lakini pia kwa kipindi kifupi Mheshimiwa Rais wetu alituelekeza kupunguza muda wa wasanii kwenda kwenye taasisi zetu. Kama mnakumbuka, BASATA walikuwa wako Ilala, Bodi ya Filamu wapo hapo Kivukoni, lakini COSOTA walikuwa wako Ubungo kule EPZ. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alituelekeza anataka kuona taasisi zote tatu ziko sehemu moja. Sasa hivi tuna one stop center, wote wako Kivukoni hapo. Kwa msanii akienda anakutana na taasisi zote tatu hizi sehemu moja. Inapunguza muda wa kuzunguka, kupoteza muda na nini. Makofi kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini tutaenda mbali zaidi. Ninasubiri kufanya uzinduzi wa kujisajili kupitia mtandao kwa watu ambao wanahitaji huduma za BASATA. Badala ya kusafiri kutoka mikoani kuja Dar es Salaam, tunataka popote utakapokuwa, kama ni kujaza fomu, kama ni kuomba kibali, vyote vifanyike mtandaoni. Mfumo huu umekamilika, uko kwenye testing kabla hatujafanya uzinduzi. Lakini vile vile ipo tathmini inaendelea kufanyika ndani ya wizara ya kuangalia possibility ya combine bodi ya filamu pamoja na BASATA. Tathmini hii ikionyesha kwamba taasisi hizi ziendelee kuwa kama zilivyo, basi tutaendelea kama zilivyo. Lakini tathmini ikionyesha kuunganisha taasisi hizi kutaleta ufanisi katika kuwahudumia, tutafanya hivyo. Kwa hiyo hizo zote ni jitihada ambazo zinaendelea ndani ya serikali ya awamu ya sita katika kusaidia tasnia ya sanaa iweze kustawi, iweze kutoa mchango mkubwa zaidi kwa pato la taifa. Lakini kwa kufanya hivyo, wale ambao tayari mmeshajiajiri, ustawi huo ina maana utaanza na nyinyi, utaanza na wale ambao mmewaajiri au wanaotegemea katika tasnia hii. Hayo ndiyo malengo ya serikali inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Jambo lingine ambalo mwaka huu tunataka kulianza na nishawaelekeza COSOTA wanaendelea na jitihada, lakini tunaangalia namna ya kuwa na mifumo ya ICT ambayo itasaidia kuleta ufanisi wa makusanyo ya mirahaba ya wasanii. Matarajio yangu kwamba mwisho wa mwaka huu kama tulivyokutana leo kufanya uzinduzi wa tuzo za filamu, tutakuwa tuna mkutano wa gawio kwa wasanii kwa ile fedha ambayo tutakuwa tumekusanya mpaka mwisho wa mwaka. Lakini jitihada ndani ya serikali tumeshirikisha Data Center, TCRA, COSOTA wameangalia mfumo ambao utakuwa unasaidia, na tumeshakaa na wenye TV, wenye radio kuangalia namna tutakavyotumia teknolojia kuchaji kiasi ambacho hakitamuumiza mwenye chombo cha habari, lakini kutakuwa kuna asilimia fulani inaenda kwa msanii kwa zile nyimbo ambazo zinapigwa kwenye television na radio zetu. Zoezi hilo la kushirikisha wadau limeenda vizuri, tunafanya adjustment here and there ili kukuwa na kanuni ambazo wadau wote tutakuwa tumeafikiana, lakini kanuni hizo zitasaidia kuleta balance, mzalishaji na mtoa huduma ya sanaa apate chochote, lakini pia media houses na zenyewe ziweze kutumia sanaa hiyo kuburudisha umma na huku wakichangia kiasi fulani kwa msanii ambaye amezalisha hiyo sanaa na huduma. Ndugu zangu, nilisema nitaongea kwa kifupi, lakini nimeona haya mambo pengine mtahitaji kuyajua, jitihada mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanya ndani ya serikali. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Azam TV kwa jitihada nzuri ambazo mnafanya katika kusaidia tasnia ya sanaa. Makofi kwao. Na niwaombe kama mlivyotusaidia katika kuleta mageuzi makubwa kwenye michezo, Azam ni familia ambayo inajitoa sana kwa umma. Nitumie nafasi hii kwa sababu tunaangalia namna ya kufanya maboresho zaidi. Tutatenga muda tukae na Azam tuangalie maeneo ambayo tunaweza tukashirikiana nao wakaendelea kutusaidia zaidi, kusaidia na serikali zaidi ili tuweze kuwahudumia vizuri zaidi. Lakini naungana na nyinyi katika kuwashukuru sana Azam Media Group kwa kazi nzuri ambayo wanafanya katika kuwasaidia wasanii wetu. Vile vile niwashukuru DSTV, na wao tuwapigie makofi. Kwa hiyo dhamira yangu ni kukaa na wadau hawa ambao tayari wanatoa mchango katika tasnia yetu, kuwashukuru kwa kile ambacho tayari wamesaidia na kuangalia namna bora jitihada za serikali tunazozifanya tunavyoweza kushirikiana nao na wadau wengine ili tuweze kuwahudumia vizuri. Basi ndugu zangu, nisisitize fairness katika mchakato wa majaji, transparency, ili yeyote atakayeshiriki, hata yule ambaye atakosa, alizike kwamba utaratibu ulikuwa fair. Kwa huo ndio wito wangu kwa kamati itakayokuwa inaratibu masuala ya filamu zitakazokuwa ziko kwenye tathmini. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Royal Tour program ambayo ameianzisha ya kuitangaza nchi yetu, ya kwenda maeneo mbalimbali ya nchi yetu kutangaza vivutio duniani, itasaidia pia ukuaji wa tasnia ya sanaa. Crew ambayo iko nchini kwa ajili ya kuchukua vivutio mbalimbali hapa nchini wanaishi Hollywood kule Marekani. Na mimi kule nimekaa miaka mingi sana, nilienda kutafuta maarifa, baadaye nimerudi nyumbani tuungane na nyinyi kujenga taifa letu. Kwa hiyo ninajua ninachokisema. Si tu watasaidia kwenye mambo ya utalii, kupromoti uwekezaji, lakini hata kwenye tasnia yetu ya sanaa. Hili ni jambo kubwa sana kwetu. Naomba tuliunge mkono, na mimi kama waziri mwenye dhamana nitaendelea kutafuta linkages, si tu kwenye utalii na uwekezaji, lakini tunafaidika vipi hii Royal Tour katika tasnia ya sanaa. Kwa hiyo wito wangu kwenu, tuendelee kuwa wazalendo, tuendelee kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anawapenda sana, ananisumbua kila siku, wasanii, mikakati yako ikoje, hili likoje, hili likoje. Kwa kweli naomba tuendelee kumweka kwenye dua na sala, tumuunge mkono. Ninyi wasanii mna ushawishi mkubwa, huwa natizama followers wenu. Mimi na followers sasa hivi sijui 71,000, lakini hapa kuna watu mna followers sijui milioni hata kama ni 100,000 na kuendelea. Kila mmoja wenu kwa jitihada nzuri ambazo rais wetu anafanya, tukimuunga mkono, jitihada ambazo unaona hata kwa kipindi kifupi yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu hayati Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke mahala peponi, yote aliyoyaanzisha Rais wetu Mama Samia anayaendeleza, mnaona nyinyi wenyewe. Lakini on top of that, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, yapo mambo mapya ambayo tayari ameshayaanzisha na tunaanza kunufaika nao kama Watanzania. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wasanii wote nchini, muendelee kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na mimi nawahakikishia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tutazidi kuwa nanyi, tutaendelea kuwa wabunifu, na nyinyi mtupeni mbinu, tupo kwa ajili yenu. Basi baada ya kusema hayo, kusema kweli nimefurahi sana kuwa hapa na kuwaona mbashara. Nisiwaboe na maneno mengi kwa sababu tuko hapa kuburudika na kufanya uzinduzi. Basi baada ya kusema hayo, niseme niko tayari kwa ajili ya tukio linalofuata la uzinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi hayatoshi kwa Mheshimiwa Bashungwa jamani. Wenye bendera hapo, shika bendera yako, pepea bendera juu namna hii. Tanzania oye! Mheshimiwa Bashungwa amemtaja sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kama unamsapoti Mama Samia Suluhu Hassan, wewe ni msanii wa Tanzania. Simama juu, shika bendera yako juu namna hii. Simama juu, shika bendera yako, pepea juu namna hii. Pepea bendera yetu, mpe salamu Mama Samia, mpe salamu Mama Samia, mpe salamu Mama Samia. Mama Samia oye! Tanzania oye! Asante sana wasanii.
Tuketi. Mheshimiwa Bashungwa, salamu naamini imefika kwa mama. Wote wamesimama na tumepeperusha bendera ya uzalendo. Tuko pamoja na mama tukiendelea kusongesha jahazi la ujenzi wa taifa letu mbele. Kwa sasa ni kuombe katibu wa Bodi ya Filamu Tanzania Daktari Kilonzo, kwa upekee na unyenyekevu umkaribishe Mheshimiwa sana mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana hii ya michezo na burudani, habari, tamaduni, sanaa, Mheshimiwa Bashungwa mbunge, kwa ajili ya kwenda sasa kuzindua rasmi Tanzania Film Festival Awards 2021. Filamu ni biashara, sanaa oye! Mheshimiwa Rais Elia utaambatana pamoja na Mheshimiwa mgeni rasmi na katibu wa Bodi ya Filamu sasa rasmi kwenda kuzindua tuzo hizo. Mambo haya ya live tutayaona kupitia skrini zetu. Katibu wa bodi anamkabidhi rasmi Mheshimiwa mgeni rasmi kitufe, na atakapobonyeza kitufe hicho ndio amezindua tuzo hizi rasmi. Mheshimiwa Bashungwa yuko tayari kwa ajili ya kupress. Pazia linafunguka. Watu pumzi ndani, pumzi nje. Tayari tuzo zimezinduliwa. Filamu oye! Wasanii naomba tusimame, shika bendera namna hii, punga juu bendera ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza tuzo zinazosimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Jamani, ni furaha iliyoje shangilia, sijasikia kina mama vigelegele. Dr. Bashungwa, mmetuweza Bodi ya Filamu pamoja na Mheshimiwa Rais. Tumeona. Asante, tunaomba sasa urejee ili tuweze kupata reveal ya mchakato utakapokwenda na sisi wengine tuketi. Nawakumbusha tuko live kupitia Azam TV channel ya sinema zetu, channel namba 103. Tunakwenda mbashara tangia mwanzo na sasa kazi inaendelea. Wataalamu wa IT, mwageni uhondo tuweze kula burudani.
Tanzania Film Festival Award 2021. Na hizi ndio kategori zinazoshindaniwa: tamthilia bora, filamu bora ndefu, mwigizaji bora wa kiume, mwigizaji bora wa kike, mswada bora, mwongozaji bora wa kike, mwongozaji bora wa kiume, mwigizaji bora wa kike, chaguo la watazamaji, mwigizaji bora wa kiume, chaguo la watazamaji, filamu bora makala, filamu bora fupi, filamu bora animation, filamu bora sauti, filamu bora uhariri, filamu bora mpiga picha, filamu bora muziki, filamu bora mavazi, filamu bora haiba, filamu bora mandhari, filamu bora usanifu, filamu bora ucheshi, mchekeshaji bora, tamthilia bora ya ucheshi, mwigizaji bora chipukizi wa kiume, mwigizaji.
Mwigizaji bora chipukizi wa kike. Mwigizaji bora mpambe wa kiume. Mwigizaji bora mpambe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hizo ndio zilikuwa reviews za tuzo zitakazogombewa katika msimu huu wa mwaka 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa ninaomba nimkaribishe Rais wa Shirikisho za Filamu, Mheshimiwa Elia Mtata, my good brother, very humble man. Karibu sasa na wewe uteme cheche kwa niaba ya mashirikisho ya filamu. Tafadhali, wakati Mheshimiwa Rais anakuja, wasanii tumshangilie rais wetu kwa makofi mengi sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais kwa makofi haya. Ni wazi kwamba watu wanahitaji wasikie kiu yako ukiwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri. Tafadhali.
Asante sana ndugu MC. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, waheshimiwa mabalozi mlioko hapa, katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania, afisa mtendaji mkuu wa COSOTA, wakurugenzi wa makampuni mbalimbali mlioko hapa, rais wa shirikisho la sanaa za maonyesho, makatibu. Kwanza nianze na wenyeviti wa vyama ambavyo vinaunda shirikisho la filamu nchini Tanzania mlioko hapa, makatibu wa vyama mbalimbali vinavyounda shirikisho la filamu Tanzania, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupa wote leo tunakutana hapa. Lakini pili, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipekee Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwanza ameiheshimisha sekta ya filamu. Kama mnavyojua, juzi tu alikuwa anatengeneza makala ambayo inaitwa Royal Tour. Kwenye filamu makala ni sehemu ya filamu. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha mwana sekta mwenzetu. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi kumkaribisha. Kwanza hatutamwangusha, sisi tuko vizuri. Tunamkaribisha sana kwa sababu tunajua tuna mengi, na hata sasa tukiwa tunapeleka hoja zetu kwa kupitia Mheshimiwa Waziri, basi mambo yetu yatakuwa yananyooka, si ndio jamani? Serikali inafanya mambo mengi mazuri ili kuendeleza sekta ya filamu nchini kupitia waziri wetu Mheshimiwa Innocent Bashungwa, kijana mwenzetu. Wakati wote tunampigia simu, tunamweleza changamoto mbalimbali na anatujibu, si ndio jamani? Makofi kwa Mheshimiwa Waziri. Siku moja nilikuwa Dodoma na nilikuwa nahitaji kuzungumza naye. Mheshimiwa Waziri alikuwa yuko kwenye mkutano mkubwa sana, lakini alitoka akaongea na mimi. Ile Mheshimiwa Waziri ilikuwa heshima kubwa sana kwetu wana sekta ya filamu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, mambo mengi sana yanafanyika kwenye sekta ya filamu sasa hivi. Tumeboresha kabisa filamu. Zamani kidogo hapo katikati watu walikuwa na tatizo kidogo na ubora. Sasa hivi tunatengeneza filamu nzuri, zinafanya kazi vizuri kabisa nje ya nchi. Juzi nilikuwa kwenye tamasha la Zifu pale Zanzibar, filamu iliyoshinda ni filamu ya Tanzania inaitwa Binti, na filamu nyingine inaitwa Nyara ilishinda. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba sekta ya filamu inakuwa, na kuonyesha kwamba inakuwa ni kwamba inakubalika mpaka nje ya nchi. Lakini juzi tu tumemkabidhi mwenzetu Amri Shirki, amekwenda, tumemkabidhi bendera ya Tanzania, ameenda kutuwakilisha nchini Canada kwenye Tuzo zinaitwa Toronto International Film Festival. Filamu yake inaitwa Vuta Nikuvute ambayo imefanyika Zanzibar, imechaguliwa. Kwa hiyo itaenda kuonyeshwa kwenye tamasha ambalo ni kubwa zaidi duniani. Jamani, makofi kwa sekta ya filamu. Kwa hiyo wakati tunaona maendeleo yanafanyika, naweza kusema ni bahati, na mimi nimekuwa kiongozi kwa kipindi ambacho sasa vitu kama hivi vinafanyika, na kwa kweli lazima tujipigie makofi wana sekta nzima ya filamu. Sasa leo Mheshimiwa Waziri ambaye ni mgeni rasmi amezindua tuzo, na ningependa niwaambie tu ndugu zetu ambao wana sekta ya filamu, jamani, sasa hii iwe chachu ya kuboresha kazi zetu. Lazima kazi ziwe bora ili tusonge mbele. Na siku zote tuzo zinaleta changamoto katika maendeleo. Tuzipokee hizi tuzo kwa nia njema kabisa kwa ajili ya kuleta maendeleo. Tusiwe labda tunaona hizi tuzo kwa sababu serikali imewekeza. Ni vizuri pia, kwa sababu pamoja na kwamba serikali imewekeza, lakini mimi nimeshiriki kwa 100%. Na niwaambie tu, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya tuzo ya hizi tuzo. Kwa hiyo mtaona kabisa serikali pamoja na kwamba imeliandaa hilo, ikaona sio busara wala sio vizuri wadau wenyewe kukaa pembeni. Kwa hiyo mkisikia wale wadau, mkisikia wadau na watu wa filamu wameshirikishwa, mimi nipo. Na sisi kabisa tutahakikisha mshindi anapatikana bila mizengwe yoyote, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo tuhakikishie kabisa ndugu zetu, sisi tuko very serious, kwa sababu kama rais niko kwenye sekta hiyo, alafu nasimamia hilo jambo, alafu hizo tuzo apatikane mshindi ambaye sio sawa, mimi nitakuwa sina sababu ya kuendelea kuwa rais kiukweli kabisa. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu wana sekta ya filamu, tushiriki kikamilifu. Leo tumezindua, kesho tunaanza kupokea filamu sehemu mbalimbali nchini. Jitokezeni kwa wingi. Kuna mambo mengi mazuri yanakuja kupitia serikali yetu, lakini pia shirikisho la filamu nchini hatujalala. Tumefungua milango, na Mheshimiwa Waziri alikuwa ananinong'oneza hapo, akasema, Mheshimiwa Rais, kama utaona kuna fursa yoyote ambayo unahitaji nione. Sasa kitu kama hicho Mheshimiwa Waziri akwambia, alafu mimi nitafeli vipi? Haiwezekani tufeli. Makofi kwa Mheshimiwa Waziri jamani. Mwisho kabisa ningependa kuwashukuru wadau wote, kwa sababu pamoja na kwamba nimekuja kuzungumza machache, lakini kikubwa ilikuwa ni kushukuru, kutoa neno la kushukuru kama mwakilishi na msimamizi wa sekta ya filamu kwa upande wa wadau. Sisi sekta ya filamu tunawashukuru sana serikali kupitia bodi, tunafanya kazi vizuri sana, na sisi tunawaunga mkono kwa jitihada zote mnazozifanya, kwa sababu tunajua bila kushirikiana hatuwezi kwenda mbele. Asanteni sana, na mambo mengi yanakuja mwakani kupitia shirikisho la filamu. Asante sana.
Asante sana, tushangilie Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti, Rais wa shirikisho oye! Mwenyekiti wa kamati ya tuzo oye! Mheshimiwa Elia Mjata, basi baada ya kuhitimisha na neno la shukrani, naomba sasa kwa upekee Mheshimiwa mgeni rasmi nimkaribishe mwakilishi naye anayetoka kwenye tasnia yetu ya filamu, ndugu yangu Makato. Ameghani mashairi na atakuja kughani mashairi kwa dakika chache, na baada ya hapo tutakwenda kupiga picha za kumbukumbu na tutaelekea kwenye buffet zetu za chakula. Kwa hiyo watu wa chakula sasa naomba mjiandae, lakini nikuombe ndugu yangu Makato nishiriki vizuri kabisa katika filamu ya Chumo Ali.
Kuigiza Tanzania lazima ugangamale, kila kona kupitia, pita huku pita kule, pambana, piga hatua uweze kusonga mbele. Bodi yetu ya filamu hakika mtu wezeshe. Jua linatuwakia, tumekuwa watu duni. Kazi ngumu twapitia, kipato chetu ni duni.
Bashungwa umeingia, tutoe bunzi jichoni. Uwezo wako tambua, tutafika kileleni. Karibu baba, karibu, karibu baba, karibu. Yote uliohutubu, makofi yanakuhusu. Faraja kwetu si bubu, nyoyo zetu mujarabu. Bashungwa chuma cha pua, sisi tunakuamini. Naitwa Jafari Dionisi Makatu, ni katibu wa chama cha waigizaji Kinondoni na ni mwigizaji vile vile. Asante.
TDFA Kinondoni oye! Asante Jafari, asante sana kwa utunzi huo na ujumbe uliokwenda moja kwa moja. Mheshimiwa Waziri, karibu ili uweze kutumia nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Balozi wa Uturuki.
Sanaa oye! Ndugu Abdallah tuliopo hapa, Mheshimiwa Balozi wa Uturuki kwanza ametupa heshima kubwa sana kuwa sehemu ya sisi jioni ya leo. Naomba tumpigie makofi. Nashukuru sana wewe pamoja na shemeji yetu kwa kutupa heshima hii. Labda sikulisema hili, lakini toka Mheshimiwa Rais amenikabidhi dhamana ya hii wizara, nimekaa na balozi mbalimbali kujaribu kuona namna tunaweza kushirikiana nao katika sanaa yetu ya filamu. Na kama mnavyojua, Uturuki ni nchi ambayo sisi ni soko lao, lakini nimekuwa nikitafuta ni namna gani wao wanaweza wakawa soko letu, si ndio? Inakuwa nipe nikupe. Kwa hiyo bahati nzuri ni shukuru sana ubalozi wa Uturuki tumeshirikiana kwa karibu sana toka nikiwa waziri wa viwanda na biashara, hata Mheshimiwa balozi aliyeondoka tumekuwa tukishirikiana kwa karibu. Mheshimiwa balozi, nimeshakukaribisha toka umeingia, tunashirikiana vizuri. I don't know if Swahili is reachable kidogo, basi nitakuja. Kwa hiyo nipenda tumshukuru ubalozi wa Uturuki, tuna mahusiano mazuri na uwepo wao ni ushuhuda huo, lakini nimekuwa nikiwaomba sana, naambia Tanzania sisi ni soko lenu, sisi tunawezaje kuwa soko lenu? Kuna wataalamu tuliwaelekeza wakae na wataalamu wake waangalie namna tunavyoweza kusaidiana, mpaka nikatoa wazo na nilikata na balozi wa China Mheshimiwa Wanke, muda wake umeisha, amerudi China, lakini atakayekuja atakayempokea, mikakati inaendelea. Baada ya kwenda kwenye location, kwa nitumie lugha yenu, changamoto ya kwanza quality ya vifaa tunavyovitumia kuwa sio vizuri, na matokeo yake filamu inakuwa haina ubora. Lakini wakati mwingine kama kuna mwigizaji anahitaji kuvaa vazi la polisi, unakuta kupata hizo vibali vinakuwa ni vigumu. Kwa hiyo ndani ya serikali tunajadiliana namna ya kuwapa ushirikiano mambo ya namna hiyo. Nikawa nimeomba kwa waheshimiwa mabalozi nchi rafiki na Tanzania kwamba mnaonaje tuwe tuna mobile library ya vifaa vya kushoot filamu ambayo kama lile basi la TBC linalotembea na studio inayotembea, hiyo gari inakuwa na vifaa. Sasa kwa vile Tanzania ni kubwa, tunaweza tukasema Dodoma watakaa labda mwezi mmoja, wasanii wa pale watumie nani zao, yani kunakuwa kuna mobilization fulani, baada ya hapo inaenda mkoa fulani, baada ya kujenga library sehemu moja Dar es Salaam au Dodoma. Yote hayo tulikuwa tunayajadili. Kwa hiyo tutaendelea kutumia haya mahusiano ya nchi na nchi kuona namna gani tunaweza wakatusaidia katika mikakati ya serikali na wadau kama tunavyoshirikiana. Your Excellency Ambassador, I was sharing with my people here how Tanzania and Turkey have been dear friends since independence, and your presence here is A demonstration of that friendship and the close collaboration that our two governments have. So we'd like to thank you very much for taking the time to be with us this evening. And I appreciate your dear wife for taking the time to accompany you. Thank you so much for being with us. If you don't mind, Your Excellency, would you please come and share a word with us? A minute or two, we will be grateful. Karibu sana. Makofi tumkaribishe.
Tanzania hoye! Türkiye hoye! Reisi Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Reisi Uturuki Recep Tayyip Erdoğan hoye! My Kiswahili is kidogo, pole sana. Inshallah, I want to speak, I mean, I want to learn much more, and then for next film festival 2022, I can speak Swahili, I hope. Mheshimiwa, dear Honorable Minister, dear protocol, and dear guests, although my Kiswahili is kidogo and I don't understand all of them, but it is a pleasure and it's an honor for me to be with you. I believe that our country has a rich history, has a rich culture, and these film festivals are really chance for sharing in each other about the cultures, about our stories. In Tanzania, with the beautiful nature, with the national parks, with the more than 100 of tribes, with the people living in peace and together, with Zanzibar, with Kilimanjaro, with the, I mean, lots of stories you have. By these film festivals, first of all in Tanzania and then globally, I think you can share your stories also. In Turkey, I probably some of you maybe know, even in Azam TV, Turkish series are in public, also in Tanzania. Historical series, drama, and the love stories. Turkey is really also developed. And one of the film festivals we can also realize jointly, I hope. I mean, Turkey, Tanzania Film Festival jointly also. That's why thank you very much for inviting me to be here. It's such a pleasure to be, and I hope in next months and years we can realize good projects and joint projects with you, with your leadership, with your ministry, and with the also Tanzania Film Board. Asante sana, nashukuru sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Balozi oye! Uturuki oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Balozi, thank you very much. I would like to thank you for a number of things. First of all, thank you so much for the efforts you are doing to learn Swahili. Makofi kwake. I'm the minister responsible for Swahili development, so I'm very honored and proud that you have come to Tanzania within short few months. You are already on your way to speaking Swahili fully. Thank you. Ndugu wadau, Rais Njata kama alivyosema, ofisi yangu iko wazi. Kwa hiyo wewe na shirikisho tutatenga muda niwaite waheshimiwa mabalozi hawa tuangalie maeneo ambayo tunaweza tukasaidiana. Pia kama nilivyosema, hata China wameonyesha interest kubwa. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia nchi rafiki na Tanzania ambazo ziko tayari kushirikiana na serikali kuendeleza mikakati ya kuendeleza tasnia ya filamu, lakini tuhesabu Uturuki wako committed tayari. Basi mimi nimalizie kwa kuendelea kutoa wito ili nisahau kulizungumza. Filamu nyingi mnaweza mkaangalia ni asilimia ngapi, lakini nyingi zimebase sana kwenye maudhui ya mapenzi. Ni kwa sababu labda soko kubwa liko huko. Sisemi ni jambo baya, kwa sababu mimi ni mchumi na mambo ya demand and supply, una supply kulingana na demand, si ndio? Kwa hiyo hilo ni jambo zuri, pengine soko ndivyo linavyotaka, lakini ningependa niwaombe, Na hata kama kutakuwa kuna gharama, pengine tukae tuangalie tunafanyaje. Wakati mwingine sehemu ambapo soko halizawadii kwa maana ya kupa pesa, hapo serikali inaweza ikaingia kwa sababu jambo hilo linakuwa lina maslahi ya umma. Kwenye mambo ya utamaduni, kwenye mambo ya urithi, historia, kama kuna wadau mnaweza mkatengeneza filamu katika hayo maeneo, lakini kwa sababu labda soko halipendi sana, hebu tukae na serikali tuangalie roli ya serikali katika kusukuma au kusaidia katika gharama za uzalishaji wa filamu hizo ni nini, ili tuweze kuwa na filamu ambazo zinafundisha uzalendo. Kwa mfano, mimi ningependa kuona filamu ambayo iko based on true story, labda maisha ya Mwalimu Nyerere. Script inaanzia toka amezaliwa kule Butiama, amesoma Tabora Boys, amefundisha Pugu, nini, naenda movie hiyo based on true story. Sasa kama soko labda uhitaji huwa hauko mkubwa, sisi ni serikali tunaweza tukaingia tukacushion ile additional cost ambayo pengine producer hawezi kuipata kama ni mambo ya demand and supply. Kwa hiyo jioni ya leo ambapo tunazindua hizi tuzo, pia ningependa kuwaomba tupanue wigo wa kufikiri na kubuni. Isiwe tu ni filamu zimejikita kwenye eneo la mapenzi peke yake. Soko linahitaji hivyo, fine, mimi sikatazi. Lakini wale wachache ambao mngependa kufanya filamu ambazo ziko kwenye elimu zaidi, kwenye historia zaidi, kwenye uzalendo zaidi, kwenye urithi zaidi, njoni tuongee. Tunaweza tukaangalia sehemu ya ule mfuko wa maendeleo na utamaduni na sanaa ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuwezesha, ni kiasi gani cha fedha tukitenge kwa ajili ya kutengeneza filamu za uzalendo, za historia. Na niwapongeze, tumeanza na wimbo mzuri wa kizalendo. Kwa hiyo hiyo ni rai ya ambayo ningependa kumaliza nayo. Basi nishukuru tena kwa kuwa na fursa hii na nisiwaboe na hotuba. Leo sio siku ya hotuba, lakini nimefurahi sana. Huu ni mwanzo mzuri wa kujenga tasnia mpya ya filamu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Basi makofi mengine tena kwa Mheshimiwa Waziri Bashungwa. Ndugu zangu wanafani, naomba sasa niwakaribishe Mheshimiwa Katibu wa Bodi, utamuongoza Mheshimiwa mgeni rasmi kuja hapa mbele kwa ajili ya zoezi la picha ya kumbukumbu ambalo vijana wa itifaki mtatuongoza. Picha zitaenda kwa utaratibu wa makundi yote. Kwa hiyo vijana wa itifaki sasa muongoze.
Sawa. Midundo Online Media zile exclusives bado tunaendelea kuleta coverage nzuri kabisa ambayo mwaliko huu wa uzinduzi wa filamu Festival 2021. Leo ni tarehe 11 Septemba na mbele yangu nimebahatika tena, ni mtu adimu sana kumkamata kwenye microphone ya Midundo Online Media. Kwa hiyo leo nimemkamata vizuri katika shughuli, sisi tukiwa kazini naye amekuja kama mgeni mwaliko. Mama, karibu sana.
Asante sana.
Wana Afrika Mashariki wanakutambuaje tena na tena?
Be?
Wanakutambuaje wana Afrika Mashariki kwa majina?
Mimi naitwa Aeta Ann Wangusa, ni mkurugenzi wa CIDEA, Culture and Development East Africa. Ndio.
Mwaliko huu ulivyokufikia, nini kilikuja akilini mwako?
Of course nimefurahi kwa sababu ni mara ya kwanza serikali kufikiria kuwa na hizi tuzo, na itakuwa hii ndio Oscar zetu. Ya, tutakuwa na red carpet, itakuwa na thamani kwa na wanafilamu. So nimefurahi sana kwa kupata huo mwaliko kwa sababu na sisi tunachangia kwenye hii sekta.
Pamoja na uzinduzi huu, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa wizara hii ya Habari, Sanaa na Michezo, kuna vitu ameviongezea na kuvieleza kwa maana ya kwamba maslahi ya tasnia nzima ya filamu, lakini pia ameenda mbali kuzungumzia watu ambao wanamiliki online radio, online TVs na vitu ambavyo serikali inazidi kuendelea kusupport. Hiyo wewe kama mdau na mtu ambaye upo katika tasnia ama taasisi hizi binafsi lakini zinazohusika moja kwa moja na masuala ya sanaa na ubunifu, wewe kwako hii umeichukuliaje tangazo hili zuri la maboresho na punguzo la matozo na vitu kama hivyo kwenye utendaji wa kazi Wewe kama mkurugenzi mtendaji wa CDEA umeisikiaje hiyo na umeichukuliaje?
Nimefurahi kwa sababu sisi kama CDEA tuna chombo chetu cha Midundo Online Radio, na unajua sisi tulikuwa tumetambua kwamba sisi ni media, so tunapaswa kulipa zile kodi, lakini tunachangia kwenye sekta ya sanaa, so ni lazima tupate hizo punguzo za hizo tozo ili tuweze kuendelea kusupport hii sekta. So mimi imenigusa na nikaona ni lazima tufuatilie ili tujue haki zetu ni zipi. Ndio.
Si tukushukuru na tukutakia usiku mwema. Tunajua usiku umekuwa ni mrefu, tumeshaona sasa categories ama vinyang'anyiro, na bila shaka watu wengi watajitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaleta kazi zao ili waweze kupigiwa kura. Bila shaka na wewe utakuwa ni mmoja kati ya wapiga kura.
Asante. Asante.
Tukutakia usiku mwema.
Na wewe pia.
Na mkurugenzi huyo wa Culture and Development East Africa CDEA, Mama Ayeta Anne Wangusa ametoka kumaliza mambo nayo na amesema ameona ni jambo zuri sana kwa serikali kuweza kufanya hivi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, na yeye atafuatilia ili kuweka mkazo kwenye hayo. Yeye ni mmoja kati ya watu wachache sana ambao nadhani watakuwa wamenufaika sana na kauli ambazo mheshimiwa waziri ameweza kusema. Kwa hiyo tunazidi kusema kwamba Afrika inakuhitaji. Sisi kama Midundo Online Media tukiendelea kukupa zile content ambazo ziko critical na crucial na conscious. Basi tunasema asante sana kwa kuendelea kutuangalia. Usisahau kubonyeza hicho kikengele hapo chini kwa maana ya kusubscribe, kulike, kushare na comment. Mimi ni Allen Njewele, nyuma ya kamera Edwin Kazoka. Asante na uwe na usiku mwema sana.